Na Marekani imeukataa uamuzi wa Venezuela kukata uhusiano wa kidiplomasia kati yake na Marekani kufuatia Rais Trump kumtambua kiongozi wa upinzani kama rais wa muda wa nchi hiyo. Juan Guaido alijitangaza kama rais wa muda katika maandamano ambayo watu wengi walijitokeza jana Jumatano. Katika taarifa, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo alimzungumzia Nicolas Maduro kama rais wa zamani wa Venezuela na kwamba hana uwezo wa kuwatimua wa mabalozi wa Marekani. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Katika barabara za Caracas, mapambano ya kisiasa ya ni nani anapaswa kuiongoza Venezuela sasa yamekuwa ni ya fujo, na polisi wa kuzima ghasia sasa wanajaribu kuzima fujo hizi za umma za kupigania mamlaka. Juan Guaido ni mkuu wa bunge la taifa, lakini sasa amejitangazia urais katika juhudi za kumpindua kiongozi wa Venezuela mwenye utata Nicolas Maduro.
Ninaapa kuchukua mamlaka yote ya kitaifa kama rais wa muda wa Venezuela katika kuikomesha serikali hii ya kujitwalia madaraka na ya uhaini, na tuwe na uchaguzi huru.
Dakika chache baada ya kujitangaza rais wa muda, aliungwa mkono na Marekani. Kupitia taarifa, ikulu ya White House imeelezea kwamba Bwana Guaido ni kiongozi halali wa muda. Rais Trump ameapa Marekani itamuunga mkono kidiplomasia na vilevile kiuchumi.
Unafikiria kuchukua hatua ya kijeshi dhidi ya Venezuela?
Hatufikirii jambo lolote, lakini hatua yoyote inawezekana. Hatua zote wakati wowote zipo.
Mataifa mengi ikiwa ni pamoja na Canada, Argentina na Brazil pia yameelezea kwamba yanaunga mkono kuiondoa serikali ya Venezuela. Nicolas Maduro pia amelaumiwa kukiuka haki za binadamu, lakini inaelekea amejitahidi kuendelea kung'ang'ania urais. Katika mkutano wa hadhara amewataka wanadiplomasia wote wa Marekani kuondoka Venezuela kufikia mwisho wa wiki hii.
Nimeamua kuvunja uhusiano wote wa kidiplomasia na siasa na serikali ya kibeberu ya Marekani. Waondoke Venezuela, waende. Kuingilia kwao kumetuchosha. Kuna hadhi hapa. Hapa tuna watu wa kuilinda ardhi hii.
Huku viongozi wa kijeshi wakisema watamuunga mkono Bwana Maduro, kumekuwa na maandamano mengi ya kumpinga na tayari watu kadhaa wameuawa. Nchi iliyogubikwa na mzozo wa kiuchumi sasa inapambana na tatizo la kikatiba, na sasa kuna hofu zaidi kutokana na mapambano yanayoendelea katika kuifikiria hatma ya Venezuela. Alex Mureithi, BBC.